Licha ya siku ya jana ya Harmonize kuweza kutrend kwenye mitandao kutokana na kauli ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliitaja wakati alipokuwa kwenye kikao au alipokuwa kwenye mkutano ambao ulimkutanisha yeye pamoja na wasanii mbalimbali wa Tanzania kuhusiana na kwamba Harmonize aweze kuchunguzwa kama anatumia madawa kulevya au tuseme anatumia bangi. Na kauli hiyo hapo ilienda kwenda viral sana mtandaoni kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanafuatilia kuwataka kujua je, inakuwaje hili swala. Sasa Harmonize hajaweza kujibu chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram wala sehemu yoyote. Badala yake ameweza kufanya kutangaza jambo jingine kubwa sana na ameonekana kuto kulitilia shaka swala ambalo watu wengi walidhani angeweza kujibu chochote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuandika maneno yafuatayo. Ameandika, wakati najiandaa kuachia project yangu ya kwanza kabisa 2019 ambayo ni EP niliyoipa jina la Afro Bongo, nimependekeza kuwa watu watakaokuwa wa kwanza kuibariki na kuisikiliza ni watu wenye ulemavu ama wasiojiweza kwa jina lingine. Ningependa kuwasumbua. Najua wengi wenu kutembea kwenu ni kwa shida, ila nimefanya hivi kurahisisha mambo. Tukikutana pamoja pale Mbagala Zakhem siku ya Jumatano kuanzia saa 12 mchana kwa kila atakayepigiwa simu. So unachotakiwa kufanya kama una ndugu, jamaa, rafiki ambaye unahisi ana uhitaji fulani, basi tuma maelezo yako, yani kitu gani ambacho anahitaji ili tuweze kumrahisishia baadhi ya mambo katika namba hii. Akaitaja pale namba, akasema nasi tutajitahidi kujikuna mkono wetu tutakapofikia, tukiona kuwa tunaweza kulitatua hilo swala, utapigiwa simu na kuambiwa ufike eneo la tukio ama mhusika afike eneo la tukio. Tunatambua wenye uhitaji ni wengi na kiukweli hatutaweza kuwafikia wote kutokana na kipato, ila kwa uwezo wa Mungu tutakaowafikia basi ndio riziki yao, na ndio Mwenyezi Mungu akawachagua kuungana nami kusikiliza hii projekti yangu ya kwanza katika mwaka huu, huku tukipigana tafu #AfroBongo. Nawashukuru sana ndugu zangu. Nimalize kwa kusema usisite kumtaarifu ndugu rafiki mwenye ulemavu. Kwa hiyo ujumbe huu hapa wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram umeonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize ameamua kutumia muda wake au kutumia kipato chake anachokipata sasa hivi kwenda kurudisha tena fadhila kwa walemavu. Kama utakuwa ni mfuatiliaji pia utakuwa unakumbuka kwamba Harmonize alishawahi kutoa baskeli kwa ajili ya walemavu, na sasa hivi tena anakuja kutatua shida mbalimbali ambazo watu wataweza kumwambia. Kwa hiyo unaweza ukatoa comment yako hapo chini, lakini pia usisite kuweza kusubscribe kwenye Bongo Fasta.